Muganda Ceasar Chandiga ndiye mshindi wa makala ya pili ya shindano la michezo ya pool ya Mchana Open ambayo yalifanyika katika ukumbi wa eneo la burudani la Mchana mkabala na barabara ya Ngong. Na jinsi anavyotuarifu mwanaspoti wetu Victor Wafula, mashindano ya mwaka huu yaliweka historia, kwani kulikuweko na kitengo cha wanawake kikiwakilisha hatua muhimu ya kukuza ushirikiano katika mchezo huu.
Ujuzi, ustadi na umakini wa kipute cha mwaka huu kiliwavutia wachezaji kutoka pembe mbalimbali ulimwenguni.
We had the men category, we have the ladies category, and then we had the teams category.
Kwa upande wa wanaume, Ceasar Chandiga wa Uganda alihifadhi kombe hilo nchini Uganda kwa mwaka wa pili mfululizo, akiwashinda Innocent Sami wa Tanzania na Jeremiah Naido wa Afrika Kusini kwa nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Mkenya wa karibu zaidi David Njane alimaliza kwa nafasi ya tano.
I just wish they could keep pushing it up, growing our game is really so lovely. And this year tournament is really so tough. Everyone has learned how to pot blacks. It's not everyone is a walkover.
Yeah, the Uganda team is doing very well. Even Zambia. They even have national coaches who coach the young people. So for us, first is the PR, to make sure that the good image of pool is taken out there.
Patricia Keruche, mchezaji muhimu wa pool wa timu ya Kenya wanawake, alikuwa mwingi wa matumaini licha ya kubanduliwa kwa raundi ya 16.
Just one step to the quarterfinals. I met a very, very tough Ugandan lady, and we played and she won.
Lakini sio tu kuhusu mchezo wenyewe. Nyuma ya kila kulenga shabaha, kila ushindi na kila kushindwa kuna hadithi kubwa ya kusimulia.
Sometimes just one shot can get you out of the tournament, or one shot can give you 98% chance to win or 98% chance to lose.
Nchini Kenya, mchezo huu bado unachezwa kwa kiasi kikubwa katika baa na vilabu vya burudani, lakini shirikisho la pool nchini linafanya kila jitihada kusambaza mchezo huu kote nchini na kuchezwa hata maeneo mengine mbadala na maeneo ya mvinyo.
The federation have had an initiative of putting out county halls in different counties whereby we can be holding these tournaments.
First, to start with, when I tell someone I play pool for a living, they get shocked because they know it's a bar sport. Maybe they think I gamble and stuff like that. But it's a professional sport. It's recognized by the government as a professional sport.
Ceasar alitunukiwa shilingi 800,000 naye mshindi wa wanawake akazawadiwa 260,000. Hapa mtazamaji, hofu ni kiwango cha juu, shauku ni ya kweli. Kila mchezaji anafahamu fika kwamba wakati mwingine kinachohitajika ni mkwaju mmoja tu kuweka historia.
A lot of people just think pool ni uchukue hiyo cue stick, ugonge tu uziweke, uziweke, uziweke. But the more you're into it, the more you understand that there's math in it. You have to be precise. You have to control the white ball.
Mashindano haya ni ukumbusho wa mapambano ya wachezaji wa pool nchini. Shirikisho la pool linafanya bidii ili kupeleka mchezo huu kwa viwango vipya licha ya vizingiti si haba.
We've not received any funding through the federation. Yes, we've been having talks with them, but up to now we've had struggles to send teams to the World Championships, to the African Championships.
Mtazamaji, ukitazama nyuma yangu hapa utadhani ni soka, utadhani ni riadha, lakini hapa ni fainali ya mchezo wa pool kati ya timu ya Kenya na Zambia. Ni mchezo ambao umechukua muda sana kuweza kunawiri nchini, lakini hivi karibuni unaendelea kushika kasi. Victor Wafula, NTV.